Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa naamini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Naam, Abdulaziz, vipi bana? Au basi wewe nimekusubiri juzi. Tulikuwa kwenye darsa juzi nikakuangaza angaza wapi? Yaani umepotea shekhe. Mama mwingine anasema aje ndugu yangu? Salama tu salama, si unajua maana mishemishe za hapa na pale. Mama mzima lakini vipi yale maradhi yake? Maskini. Na miaka imo, unajua inawasha zeka zeka, miaka ishakuwa mingi.
Salamu alaikum.
Wa salaam tu. Miaka hivi. Sawa sawa kabisa. Basi haina shida bana. Si unajua wewe na wewe sikukusanya kwenye madarasa nikajifikiria labda ndugu yangu kapata matatizo. Tunaambiwa tudhaniane kheri. Naam. Haya basi inshallah kheri bana, msalimie mama bana, mwambie pole sana. Na inshallah.
Naam uncle.
Vipi kimoja?
Salama alhamdulillah.
Au mwingine asema.
Namshukuru Allah.
Shughuli.
Shughuli inaendelea kama kawaida alhamdulillah.
Umeshazoea hivi.
Alhamdulillah kama gisi nilivyokuahidi anko. Mambo yanaenda vizuri sana kabisa yani.
Mashaallah, mashaallah, vizuri sana kabisa.
Naam.
Nafurahi.
Na bila kuchelewa nilikuwa nimeleta hichi kitabu ili uangalie, maana hii mizigo yote ama kanzu yote yaliisha.
Ndio.
Wala zile na hizi za kike hapa zimeisha. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika tulete zingine. Pia kuna huu muundo mpya ambao umetoka. Nimeona watu wananiulizia sana sana sana, nikasema nitamuonesha mzee ili tukifanya oda ZJM yani itakuwa bora zaidi, maana wako wanaziulizia hata pale dukani sana tena sana.
Ndio.
Wanaziulizia sana hizi hapa.
Za wanawake.
Hizi za wanawake hizi, unaona kama hii hapa, unaona wako wanaziulizia sana kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itabidi nitakuagizia nazo kwenye WhatsApp ili ufanye oda.
Wewe nitumie, alafu nitakuwa naongea na Daasha huko Misri huko.
Ndio. Ndio.
Tunaongea naye moja kwa moja, alafu tuangalie kwa sababu kuna mzigo utaingia tarehe 18.
Basi mnisaidie sana hizi ZGM kwa hiyo mzigo.
Wewe utafuta zinitumie kwanza zinitumie kwenye WhatsApp yangu.
Haina shida. Acha nitumane tu sasa hivi.
Kwenye WhatsApp yangu alafu nitafika na nani naangalia jinsi ya kutumana hizo. Alafu vikoi bado vingali.
Vikoi bado vipo.
Kuna jamaa yangu ananiambia anataka vikoi 7.
Visaba. Nawaza pamebakia kama ni visita hivyo.
Mkongoma. Jamaa yangu Mkongomani anataka 7.
Visita au nane. Ndio, ndio. Nitatizama alafu nitakwambia.
Ndiyo. Alafu ule nani Bwana Hashimu vipi? Bwana Hashimu aishalipa deni, maana tabia kuchukua vitu dukani afu halipi.
Yeye Hashimu alikuja
Ile nani ile kanzu aliyochukua nani siku zilizokwisha zile amesha kulipa pesa.
hajamalizia zote lakini alitoa nusu. Tena nilimwambia kwamba unatuchelewesha na nini mambo ya hivyo.
Yaani mdogo wangu, yaani mdogo wangu ana shida, anapenda kuchukua, anapenda vitu vizuri vizuri, lakini kusema alipe inakuwa ni mambo marefu sana.
Ni hatari. Ni hatari, ndio hivyo, ndio wateja wetu hao. Inabidi twende nao pole pole.
Naambia ni mtihani mkubwa sana kwa hiyo.
Alafu unajua nawaza kesho ni Ijumaa.
Ndio.
Kesho najua kwamba Ijumaa hatutumiki.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja kwa niaba ya kuomba furu, ya kuomba ruksa. Kesho Ijumaa ndio nikasalimie ndugu zangu kule mkoani yani.
Ndio.
Alafu jioni nifike narudi ili Jumamosi kazi iendelee kama kawaida.
Oh. Nataka kwenda kuna nini kuangalia wazee kule ile jamaa zako kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimewakumbuka nini?
Aya, nimewakumbuka sana bana. Nimemisi kula kamwindi ka kuchomwa, maole ya kuchomwa.
Au sio?
Lakini na basi na hivyo kulitaka si ni oda tu na oda.
Ndio hivyo, lakini ya kule hapo yana raha yake.
Sometime. Yanakuwa hajapanda gari.
Bana.
Ile mioshi ya gari inakuwa haijaingia ni.
Ndio hivyo basi, nilikuwa nataka niombe ruhusa hivyo inshallah.
Au vipi? Natakana kwenda saa ngapi? Kesho saa ngapi?
Kesho mapema tu, asubuhi mapema mimi niondoke yani. Ili niwahi kurudi kabla giza lijaingia.
Basi ina shida bana, wewe unatakana kuwa wewe tu makini.
Ndio.
Sisikii tu ripoti mbaya mbaya.
Na hapana.
Sio maajabu huko afu baadaye ndipo kupigiwa simu. Unajua siku za balaa za balaa. Natakana kuwa makini sana.
Haina shida.
Nataka kuwa makini. Lakini pamoja na kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa, lakini kama nauli hivyo, maana ndio ilikuwa inasumbua sumbua, nikasema nikikwambia basi nitakwambia unifanyie mpango wa nauli yani.
Basi hamna wasiwasi bana. Wewe utachukua tu pale kwenye nani, utachukua dukani pale.
Ndio.
Wewe unafuta unaziandika tu chini pale. Wewe utachukua tu utachukua hata 50,000 basi zinatosha.
Haina shida basi, nashukuru sana. Zinatosha, zinatosha. Ni nyingi. Hapo nitaweza tena mapitulia kama mkate yani.
Si unajua sisi tulivyolelewa sisi.
Ndio.
Unapokwenda kumtazama mtu, kumtembelea mtu.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
Iwe mgonjwa au labda ndugu, familia na kadhalika, usendi mikono mitupu.
Kweli kabisa.
Sio kama ya leo unakutana mtu anaenda kuangalia hata mgonjwa, maneno mengi, pole sana, Mungu atakuafu, na nini, hauchukui chochote, yani sijui mila hizi mila ni mila gani hizi.
Ni hatari.
Mtu anataka unaona mtazamo mwenzako, nenda na kitu, nenda hata na mkate, bwana, nenda hata na sukari, nenda hata na nini mchele, nenda angalia kitu tu, usikwende mikono mitupu.
Ni hatari kweli. Kabisa.
Hii si katika ustaarabu, si katika uungwana.
Inshallah. Kabisa.
Si tumelelewa hivyo kabisa. Ndio maana unaona mimi siwezi nikaenda sehemu kama sina chochote.
Bana.
Kama sitanunua matunda afadhali nenda hata na bahasha. Bwana, utagua pole. Bwana sisi bwana sukari hivi.
Yani wewe na marehemu dada yako. Yeah.
Yaani ndivyo sisi mzee alitulea sisi, ndivyo alitulea.
Kweli kabisa.
Hauwezi kwenda sehemu mikono wazi. Ndio maana na wewe huwezi kutoka katika nyumba kama hiki uende tu kichwa kichwa tu na mandevu tu. Oh wewe bwana niko town na hii. Unakuwa unakuwa kutumia jambo ambalo si nzuri, halipendezi.
Ndiyo kabisa, kabisa yani.
Kumbe wale wanufaike kwa wewe kuja mjini, uende na chochote hata kikiwa kidogo, lakini maadama ni kitu ambacho hawajakuomba, hiyo inakuwa ni mapenzi, kitafurahisha.
Kwenda kuwaona ndio. Inshallah. Kitafurahisha Inshallah.
Basi inshallah ukienda bana, haina shida.
Basi sasa nijiandae andae na mimi nikusanye uongo wili utatu inshallah.
Kusanya nguvu ili utatu aje na kutarudi kesho
Si unajua tena jasho, unajua nitafika kule jasho itabidi nioge nibadilishe na muda wa kuja huku tena.
au sio nipigie simu baadaye na uniletee dharura sio eleweka.
Hapana, hapana.
Unajua kwamba wewe pale dukani hivi sijui kama wateja kama uliwapatia dawa, kama umefanya nini. Hivyo anakuwa anakuambia bana, kama ule kijana marabu chotara chara hivi hivi.
Ewa.
Ule marabu hivi yupo wewe basi. Yupo bwana, nenda.
Ndio
Yaani sasa huyu mkoo wangu anampatia dawa, anafanya nini?
haina shida inshallah. Siwezi nikafanya hivyo. Anko, mimi nimekuahidi kufanya kazi na inabidi nifanye kazi.
Naam. Fanya kazi.
Inshallah.
Yaani unanifurahisha, yaani wewe unanifurahisha siku baada ya siku bwana.
Basi mimi nipo ndani hapo. Inshallah.
Unanifurahisha sana bwana.
Shukrani sana. Mimi nipo ndani basi napumzika.
Haya inshallah. Asante asante.
Inshallah.
Kijana huyu safi kabisa. Safi kabisa.
Maya, mimi naona siku kuna mawazo wazo nini? Kuna nini? Hmm? Unawaza nini?
Hatari.
Mimi nikikuangalia naona uko sawa prema.
Uko sawa, ni vitu vitu tu.
Mm.
Mimi nadhani kuulize.
Mm.
Unijibu?
Nitakujibu.
Wewe ushawahi kupenda kwanza?
Mimi?
Mm.
Eh.
Upenda kweli kweli kweli.
Sana.
Mm. Sasa
Mm.
kama hivi unampenda mtu unampenda kweli kweli kweli, yani moyo wote, true love. Alafu huyo mtu mwenyewe yeye hajui kama unampenda.
Mm. Acha. Unamaanisha nini?
Sikiliza kwanza, wewe uko na matatizo eh?
Mimi niko nakusikiliza. Mimi sina matatizo hapana.
Sawa.
Nakusikiliza.
Yaani unampenda mtu alafu huyo mtu yeye hajui kama wewe unampenda, yaani unampenda wewe peke yako, yeye hana habari. Wewe hapo unaona ukafanyaje?
Unataka kumaanisha unampenda mwanaume yeye hakupendi.
Yeye hajui kama, sio kusema hakupendi au nini nini, ila yeye hajui.
Wewe unampenda yeye hajui. Ah.
Yaani Antara nakupenda. Kwa nini unajisumbua hivyo? Mimi najua uko mchumba wa Antara. Hizo vintu unajisumbua juu ya nini?
Wewe nishaona akili yako iko antara. Yaani hata nimepoteza muda wangu.
Yaani yako iko wapi?
Basi. Tazidi.
Mai. Nikienda kumwambia mmoja ile siku amenipiga. Kumbe unafikiria wengine mwanaume? Mama Shamu wewe.
Hebu naambie kwanza. Mpaka hivi haujapata ujasiri wa kumwambia kama unampenda?
Ujasiri natoa wapi mama?
Sasa ndio itakuwa aje? Hutaki kumwambia, uko kimya. Niamini kwenye iko ajui kama unampenda. Itakuwa vipi sasa? Hauna hata idea.
Yaani hata sijui, lakini nilipata taarifa kwamba kesho anaenda kule kwao kijijini.
Aha.
Yaani hata sijui
Anapanda kijijini kesho yani.
yaani kesho na kila saa moyo wangu mimi sijui nini. Kusikia tu anaenda kijijini nasikia sina amani.
Ah, kuwa na amani rafiki yangu, hamna shida yoyote ile. Sema kusema kama ataenda kijijini unanipa idea kidogo. Hebu unaona aje mimi nimfuate huko huko kijijini nikamwambie kama nampenda?
Ajabu. Umfuate.
Nimfuate huko huko ambako anaelekea, mimi nimwambie kama unampenda. Jua bisha kushinda. Na kutumia SMS kwenye simu bisha kushinda.
Acha basi tufanye hivyo, angalau inaweza kuwa afadhali.
Nimfuate huko huko nimwambie yeye bwana rafiki yangu mimi anakupenda. Nione basi kama utafurahi, kama utarudi tena kufurahi kama zamani. Pole sana.
Yaani ni hatari. Yaani sina raha. Nafsi yangu haiko fasi moja.
Ah, lakini jisikie raha tu, we furahi tu, najua tu atakubali. Lazima tu akubali.
Una uhakika na hivyo?
Tena na yeye lazima afurahie kusikia kama unampenda. We pia mzuri. We pia mzuri, lazima afurahie kabisa. Japokuwa sina uhakika, ila kesho hiyo ndio tutajua mambo yote.
Sawa, wewe fanya hivyo, kesho nenda mfuatilie. Afu utakuwa unaniambia kila kitu kinachoendelea.
Ndio. Lakini sasa kanauli si unajua tena hamna. Kanauli kijijini huko.
Usijali kwa nauli kwangu, wala usiwe na hofu kwa hilo. Ni wewe tu.
Ndio sasa utanipa kanauli nikamfuatilie huko.
Hata leo leo sasa hivi tumalizane, afu tena kufuatilia.
Sawa sawa. Mimi nafikiri ni hivyo tu ndio msaada mwenye naweza kusaidia kwa sasa.
Umenisaidia sana.
Wewe hutaki kumwambia. Nimekuambia basi tumia SMS. Ndio itakuwa rahisi wapi? Kumufesi bishakushinda. Acha sasa mimi nimpandilie, juu ni mbali huko. Mbali na mji kidogo.
Acha tufanye hivyo tuombe. Kazi yake akuja ushamwambia mambo yakawa sawa.
Hapo Mungu ataleta kheri.
Yaani tegemezi langu kwa sasa ni wewe, usiniangushe.
Siwezi jamaa yangu, wewe mwenyewe unavijua.
Shondo ni kuamini afu baadaye nijutie.
Wewe mwenyewe unavijua.
Ah.
Karibu baba.
Salamu alaikum wa vipi hapa?
Karibu baba. Baba, baba, karibu baba.
Asante, asante.
Baba, karibu baba.
Asante.
Baba karibu.
Asante, asante.
Baba karibu.
Asante, asante. Asante. Vipi hali zenu watu?
Alhamdulillah. Karibu.
Asante, asante.
Karibu baba.
Asante kabisa, asante, asante.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah kabisa.
Naam.
Dalia. Dada.
Abe babu.
Dada.
Babu.
Njoo na kiti bwana.
Mbona na furaha?
Mgeni mheshimiwa alikuja leo, malaika. Tia hizo kiza pale wewe, namna gani wewe?
Karibu.
Asante sana.
Mpokee mwenzako wewe. Mpokee, shika shakoshi kwanza. Wewe una namna gani wewe?
Umependeza. Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Asante mzee. Pole sana na miaka.
Asante. Unajua ni hatari bwana.
Ndio.
Za huko.
Salama alhamdulillah.
Umependeza sana.
Za huko.
Salama alhamdulillah.
Ewa. Kwa kweli mimi niko najiandaa sasa hivi niende shambani huko. Kwa sababu leo ni Jumapili.
Ndio. Ndio.
Babu.
Kwenda kwa nini huko?
Babu.
Naam.
Ngoja nisikilize sana.
Acha kwanza wewe, acha usutwa. Namna gani wewe?
Babu, nina hamu ya kuona. Baba amependeza.
Mtoto huyu anasumbua sana huyo.
Na tani zawadi tu vidogo vidogo nimekuletea.
Huyu.
Mbona umekuwa mzuri sana? Lakini sio unavaa hivyo mjini.
Ndio.
Hapana.
Usijali, nimevaa hivi kwa sababu nimekuja kwako tu.
Babu unapendeza kwa kweli.
Asante mzee wangu. Vipi lakini hapo mpo salama?
Salama alhamdulillah. Tunashukuru Mungu kabisa.
Vipi na kilimo?
Salama alhamdulillah kabisa.
Ni miezi ya mihindi mihindi au?
Yaani miezi mingi mingi na mihogo mihogo.
Babu, babu.
Mashallah, mashallah.
Na hivi utaona ile shamba kule ya ile karanga, nini kuangalia
Ndio, ndio. Kumbe leo nitapata mimi nataka kupeleka nyumbani.
kabisa, usijali kabisa. Nisikie amani.
Hamna bana, hamna. Unajua kule tuko busy sana na kazi, kusema utapata muda wa kuchoma muhindi inakuwa ni vigumu sana yani.
Nisikie. Naam. Na kula mimi.
Babu, babu.
Tunapenda, tunajua pia tushazoea hivyo.
Babu, tazama kwanza.
Niache.
Babu.
Bwana.
Yeah, babu vitu vizuri.
Isha kwa
Yeah, asante.
Basi tizama uingie ujipimie ndani basi kama zitakuenea haya.
Babu yako utatizama baadaye.
ingiza ndani kwanza. Unajua huko hapa ni kijijini hapa.
Babu. Ngoja naenda kutizama, utatizama baadaye.
Kwenda. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Na moyo huku naona kabisa umebadilika kweli.
Alhamdulillah, ni neema za Allah, tunamshukuru Mungu kwa kila hali yani.
Maana naam, nyumbani mjini na miaka
Basi inshallah utapaona muda si mrefu.
takriban miaka 30 hivi. 30 kabisa imepita kabisa, sijapaona kweli kabisa.
Inshallah basi jiandae kuja. Siku zijazo huko mbele inshallah utakuja.
Na bwana kwa kweli hautakufa mbio hapo juzi hapa mimi na mwenzako hapo tunakuiba kweli.
Basi na mimi nilikuwa kwa hapo. Ndio. Wallahi hata mimi nilikuwa nafikiria mjie kule nyumbani, kule nyumbani, kule nyumbani, akasema
Na mimi sasa tuingie ndani tu
Haina shida, haina shida, sio marefu, tunaweza tukaongelea tu hapa hapa, haina shida. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kuitimiza ahadi yangu.
na
Sasa na kitu ambacho kubwa sana kimenileta hapa ni kuja kuikamilisha ile ahadi yangu.
ahadi ya sasa tena usijue mimi babu yako bwana hatari bwana.
Unajua nilivyoenda mjini kule niliacha nimemwahidi mpenzi wangu Dali ya kwamba muda mfupi tu nitajiweka sawa, nitatumana washenga wangu watakuja kutoa posa na kila kitu kifate kama dini inavyoturuhusu.
Naam.
Umeona? Alafu mzee usijali. Basi mzee wangu, basi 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 basi. Unajua ni furaha kweli, ni furaha kubwa sana hapa kijijini.
Kwa kweli mwanangu sina la kusema.
Ndiyo.
Hivi sasa mimi hapa mjini hapa, unaona hapa mjini hapa.
Kijijini.
Unaona sasa mimi hapa sasa kijijini hapa na kwenda kujulikana sasa.
Ndiyo.
Na kwenda kujulikana kuwa maarufu sasa maanake tunakwambia kila siku parsela huwa yozi na ardhi huwa haitupi thamani.
Kabisa.
Nunua ardhi kiwango kidogo, lakini iko siku kinapanda daraja. Samaki binti wangu si katika mazingira mazuri, mazingira ya dini ya kumjua Allah.
Mashaallah.
Mtaishi na Mungu awabariki.
Amina rabbi, amina.
Ndio mimi sasa nimekuchungia, nimechunga, nimelea
Mashaallah. Basi na wewe hapo nimeziandaa zawadi kem kem kwa ajili yako.
shambani, shambani kabisa, sendi kabisa, sendi.
Basi kiufupi ndio hivyo mzangu. Kwa hiyo inshallah tujiandae baada ya siku mbili tatu. Nimekuwa nimeshaweka mambo sawa kule nyumbani mjini.
Kwa mjomba wangu na kumwachia kila kitu yeye. Kwa hiyo akanambia basi niweze kuja ili nitoe hizi taarifa ili na mwe mpate muda wa kujiandaa hata hizi siku mbili tatu, wageni hata wakija wasikose ule muhogo na karanga, umeshaona. Basi kitu kikubwa sana kimenileta zaidi ni kwamba nimekuja kuleta taarifa ya kwamba nilikuwa nahitaji mambo ya posa yafuate.
Karibu.
Sawa.
Karibu.
Kwa hiyo hivi nikitoka hapa itabidi nikaongee na mjomba wangu na shangazi yangu ili tujiandae tuje tutoe posa inshallah. Na ni siku mbili tatu tu, maana nikienda kule nikaongea nao tunaweka sawa, wageni wanakuja. Kwa hiyo
Unasikia nimekwambia, unasikia? Unasikia nimekwambia, unaona? Unaona tu. Huko mjini huko. Hata miaka 5 ana. Miaka 3 ana. Ana miaka 2 tu, tazama sasa fanana sasa. Anafanana wake, mzungu si mzungu, Mwarabu si Mwarabu. No, unaona? Alikuwa kiti ya hiki hapa kwa fanana vumbi kama ya kutu hapa. Unaona, anakuwa anavaa vizuri. Unaona? Unaona? Hata miaka 5 huko, hata miaka 3 ana bwana. Amejua kuwa ndevu zinang'aa bwana, ndevu zinanawiri bwana. Nywele ndevu tena za wazungu bwana. Unavaa vizuri, wanapita mjini wanasema rais bwana.
anko bana unataisha na wewe anko bana, anko bana.
Karibu bwana. Wanajua sisi bwana huko kijijini watu mtu akivaa tunaona kama ni mtu wa mheshimiwa bwana. Sasa sisi tunapata takataka viatu wenyewe tuishia ni hatari bwana.
Ni hatari ya mavazi ya kawaida kule kwetu haya.
Karibu bwana tena kabisa.
Basi inshallah nilikuwa nimekuja na hayo mawili matatu, basi sina la ziada.
Naam.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kabisa.
Kwa kweli mimi pia kwa furaha leo tena shambani tena sendi. Maana programu ya leo nabadilisha yani. Maana naweza na kesho tena kwa furaha kwenda kuandaa kumwambia mzee Mosi pale, mzee Simoro pale, ule mama Kivunde pale. Nimwambie anaandae mambo vizuri kabisa.
Sawa.
Karibuni bwana.
Haina shida.
Na ile hadi yangu ya mihindi usisahau kupatia bwana. Karibu tena bwana.
Asante bwana, asante.
Usikwambia wewe, nikwambia. Acha kusumbua wewe, simama. Mwanzo jezi mazata maji ya baridi bwana.
Alafu anko, nina muda sijala miwa ya hapa kijijini.
Watakupa bwana.
Kweli?
Kidogo pia wewe.
Itakuwa heri zaidi, maana nina muda sijala miwa ya hapa kijijini.
Unakawia hiyo miwa unafika wapi wewe? Fanya haraka bwana.
Baba ni maji. Yo, hatuna kaki.
Hamna shida, msijali, hapa mimi niko nyumbani.
Sema. Karibu bwana.
Asante sana.
Hapa eti.
Asante.
Kula baba. Kula, jisikie huru, jisikie nyumbani bwana.
Acha kwanza chukulia kwanza bwana begi ndani kwanza. Peleka ndani kwanza bwana. Endelea ndani bwana. Karibu kabisa. Asante sana. Jisikie huru. Jisikie nyumbani kabisa.
Oh, dadangu. Mambo ni aje?
Poa tu.
Uko sawa? Nakuona natulia tulia tu, pendeza pendeza.
Mashallah.
Aha, kuna kitu nataka sasa tuwekane wazi hapa. Maana nakujua sana. Kitu nataka tuwekane wazi kuhusu Bwana Anta.
Kitu gani?
Yaani ujue kwamba fika kila kitu nakijua. Unakumbuka kwamba wakati niko kule na niko internat, ukinitumia picha zake unaambia ndo shemeji.
Sasa
Ya ndo nataka nijue ukweli wako yani, sababu pana baadhi ya vitu sijavielewa vizuri. Kuna kamchezo mko mnacheza.
ukweli gani? Ukweli gani?
Ukweli kuhusu nani? Antara.
Amefanya
Eh? Sasa kilichokufanya mpaka unabadilika ni kitu gani ukambadilikia kijana wa watu?
alikwambia mimi kabisa.
Umebadilika.
Sasa siku hizi wewe una ingine kazi. Ni kazi tu ya kumfuatilia Maya, huku Maya, huku Maya.
Mimi lazima nikufuatilie sababu mimi ndo kaka yako hapa nyumbani, hakuna mwingine kaka yako, huko hawa wawili, kuna mwingine.
Sasa kama tuko wawili ndo ukose ingine kazi tu kunifuatilia mimi.
Sasa kuna ubaya ningemfuatilia dadangu. Mimi nataka uniambie ukweli.
Haya.
Kuhusu Bwana Antara. Kwa kijana watu ni mpole mashallah mzuri, handsome boy. Unataka kutuchangia changia mada wewe maana mimi najua habari zako, yaani nazijua vizuri, sitaki kula nini, nazijua.
Habari gani?
Sasa mimi najua kwamba fika sana dadangu, umeshaoza na umeshakufa kwa Binyamini. Sasa kwa taarifa yako ambayo ulikuwa hujui, tunaona kama Binyamini hayupo hapa. Ameenda wapi? Birimani kwa mpenzi wake. Amemfuata mpenzi wake kwa Birimani. Sasa wewe tu mapenzi twako wenyewe uko unajiletesha letesha, unajibebisha kwa ndugu yako. Yaani usiangaishi akili yako eti uko unamshobokea yule kijana, yule ndugu yetu Binyamini. Yule ana mpenzi wake, ndio kitu nitakwambia, uko na kama unajua hicho.
Kwanza ngoja. Sawa sawa. Nishakusikia. Aliyekwambia kwamba ninampenda huyo Binyamini nani?
Hauwezi kujifanya mjanja. Sisi ni wajanja sasa kushinda wewe. Maana mimi nimekuonea jua mbele yako. Sasa wewe ni wa nyuma yangu.
Sawa mjanja. Sawa na unyuma wangu. Nishakuwahi kutamkia kama mimi nampenda.
Sasa yani sisteme zako tu, ishara zako sisi zinazojionesha. Mengi tunayo tunaficha, lakini ishara zako tu, yani kwa nini hutaki kuthibitisha yani Bwana Anta? Kazi tu kumkwepa, kufanya hivi, kuleta utu, kuleta tokotoko, hutaki kumnani? Umekazana tu ule ana mpenzi wake. Binyamini ana mpenzi wake, amekwenda Bilimani.
Aishe, Aishe, Aishe.
Nilikuwa nataka nikwambie hayo.
Nimesikia.
Umesikia?
Basi.
Naona umekuwa sasa. Ya unakuwa unaniambia kitu unavyotaka, aishe aishe na unanifukuza kwa mkono. Umekuwa. Umekuwa. Kwa sababu mamako hapa nikikugusa tu kidogo hapa mamako atakuja kusemee.